Ndio.
Eh? Na jambo linatimia.
Ndio inatimia ndugu yangu.
Ah, hongera shoga yangu, siku hiyo itakuwa hatari.
We acha tu.
Basi shoga yangu, mimi mchora pigo mwezoni naye anajua kuchora.
Kweli.
Alimchora mwanangu Su.
Ya kweli hayo.
Wallahi nitakupeleka Maji Matitu. Anachora.
Unipeleke ndugu yangu maana hata sipajui popote pale.
Nitakupeleka. Kwa hiyo huku tunaenda kwa mama mkwe wako.
Naenda kwa mama mkwe hapo kumuona.
Kumuona usema hujamuona muda mrefu.
Ni kweli nilikuwa sijamuona muda mrefu lakini inabidi twende tu.
Basi twende.
Si utanisindikiza ndugu yangu?
Ndio tunakwenda, sema nipitie ili twende shoga yangu.
Haya basi twende.
Twende. Basi haya basi shughuli itakuwa pambe. Hilo jambo niachie mimi.
Yaani we acha.
Tarumbeta nitalileta shoga.
Yaani mimi ndo napenda mambo hayo.
Zangu sinazijua.
Nakujua shoga yangu.
Mimi nakwambia kitu jasho linanitoka.
We. Yaani utatoka jasho ni usiseme.
Sina baya.
Kweli?
Tarumbeta lazima liingie.
Yaani nitafurahi kweli yani mimi mwenyewe natamani shughuli yangu iwe nzuri.
Wewe usijali, niachie mimi.
Yaani unipeleke wanichore mpaka basi, yaani mtaani wataijua hawajui.
Hilo jambo niachie mimi, hakuna baya yani. Ha.
Ndio hivyo ndugu yangu.
Hata usijali. Hapa tu bwana shemeji afanye kinachoeleweka, mambo yawe poa.
Odi. Odi. Ndio odi huko. Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Shikamoo mama.
Marahaba, mzima?
Mzima. Nimemkuta Ivan.
Ivan wa nini?
Mama, kani ufahamu kama Ivan ni mchumba wangu?
Huyo Ivan kwako akitaka kitu gani? Anachokipata kwako na kwangu anapata. Upo?
Mama, kwani ile mahali mliokuja kuitoa, mlikuja kuniigizia ama?
Hiyo utajua wewe mwenyewe, labda mwenyewe ndio ulilazimisha kuolewa, mimi nitajua. Ivan ni mtoto wangu, alafu nampenda na ananipenda. Upo?
Shoga yangu, umesikia hayo?
Hivi mama unachoongea unajisikia kweli?
Najisikia ndio kutoka moyoni na naongea kabisa live.
Mama una haya wewe. Umri wa kudai unatoka na mwanao mama, huoni haya wewe?
Haya nini? Haya kitu gani umemzaa wewe mtoto? Mmemzaa nyie?
Yaani watu wengine hata mjiangalie. Unasema kabisa eti yani mama wewe. La.
Lo, ya kuku.
Po.
Oh, jiseme mwenyewe bibi wewe.
Mama.
Hamna lolote, kwendeni huko.
Una haya, tunaenda lakini una
We mama
Tena wewe.
haya.
wewe. Mama wewe.
Tena wewe samani sana, mimi mwanangu hakuoi leo wala hakuoi kesho, labda nife.
Yaani we mama, hivi huna hata aibu, huna hata haya. We mwanao mwenyewe umzae, bado umtaki. Hivi mama wewe uko sawa kweli wewe?
Nisijitambue maana mimi sina akili.
Hivi unajiona kabisa, unajisikia unachokiongea wewe mtu mzima wewe?
Nimemzaa mwenyewe, nataka nikale nikule wewe, nikule wewe. Nitembee na wewe.
Wamama wa mjini kweli lazima watembee na watoto wao. Mmoja hapo nimekuona wewe.
Ndio nakula kuku na mayai yake.
Umetushinda tabia.
Na ishindwe tu lakini
Sasa nachokwambia, ndoa tunayo na tunatamba nayo.
Sio kwa ndoa hii.
Tunamsubiri Evan arudi.
Na kama sijamzaa mimi umemzaa wewe atakuoa.
Oh, mtu mzima una haya wewe.
Mbona hiyo ndio habari ya mjini bibi wewe ulikuwa hujui? Labda nife. Haya.
We mama.
Nitakuonyesha.
Yaani mama lazima nioe.
Unionyeshe na nini? Unionyeshe na kitu gani kwanza wewe?
Mama, kwanza wewe kitu gani?
Haya utanifanya nini?
Mama lazima
Mama mtu mzima una haya,
Mwanao
nioe.
huoni vibaya.
umemzaa wewe?
Sasa umzaa
Na wewe wanaume wote hujawaona hadi mtoto wangu mimi Ivan.
Sijaona ndio maana nimemtaka Ivan mama.
hey.
Mtoto wangu tu Ivan kwa sababu mzuri sana eh. Basi kama mzuri nimemzaa mwenyewe mama yake.
Ndio ule mwenyewe.
Upo nakula mwenyewe. Hai.
Watu wanakula kuku na mayai yake.
Ndio maana yake bibi wewe.
Yaani ndio hivyo.
Haya
Haya.
Mama
bibi.
Ataka kale wapi nikale wapi bibi mimi na Ivan bibi
wewe.
Oh, una haya eti kale wapi ni kale wapi?
wewe. Nimemlea mwenyewe, nimemzaa mwenyewe kwenye tumbo langu na Ivan mwanangu na nitatoka naye natembea naye. Mchana jua kali.
Machoni kama watu shoga.
Haya kwendeni huko.
Huyu mama hafai kweli huyu.
Tunaenda lakini bwana tunaenda tunatamba naye.
Nitie makelele nendeni.
Yep, mama, jinsi nilivyokuambia kwamba nilipotoka mambo yako vizuri. Nimepata ukumbi mzuri sana unaitwa Evan Hall. Yaani umepambwa vizuri sana kwenye hali ya kitaalamu ya international. Kwa hiyo usijali, naamini kwamba tarehe 12 mwezi huu tunakwenda kuchukua jiko letu, kisha misosi inaanza.
Kwa mwanamke gani huyu Joina?
Swali zuri sana mama mzazi. Yule yule Johina, mwanamke mzuri mwenye sura ya utulivu, mwanamke mwenye ngozi ya njano kama ndizi mbivu za Bukoba, ndio yule yule tunakwenda kumchukua, tunakuja naye hapa.
Mimi simtaki. Kaja hapa leo na rafiki yake mwanangu. Wamenitukana matusi ya nguoni.
Yaani yule mwanamke mwanangu sio wa kumuoa.
Samahani mama, tuwe serious kwamba kama hayo. Tangu lini tabia hiyo itoke kwa Joina? Yule mtoto mtulivu sana, sijawahi kumuona na ukorofi na mtu yoyote. Sijawahi kumkuta anakosana hata na jirani. Nikifoka natulia kama sponji. Hana changamoto wala longolongo lolote lile. Itakuwaje leo hii aja kutukana wewe mamangu mpendwa, mkuu wake mtarajiwa? Hiyo tabia imeanza lini?
Yule sio mwanamke wa kumuoa mwanangu. Tena sitaki kabisa umuoe yule mwanamke. Hivi mwanangu, eh? Kwa nini umuoe yule mtoto wakati mimi mwenyewe pia mwanangu nakupenda?
Najua kwamba unanipenda kama vile mama na mwanae.
Eh?
Lazima nioe.
Wakati mimi nipo mama yako.
Oh, mama.
Eh?
Wasemaje?
Eh. Mimi nakupenda mwanangu. Tangu nilivyokuzaa hivi nilivyokulea, sasa hivi nataka kuoa muoe Joina.
Mama.
Nakupenda mwanangu. Nilikuwa nashindwa tu kuongea.
He? Yesu.
Habari ndio hiyo, ndio nishakwambia.